Mabadiliko.
Simba iko vizuri kila idara, kuanzia viungo, winga, yani tuko vizuri kabisa.
Injini tuliotoa ndo tulizoingiza au ni zaidi?
Kabisa, yani ni zaidi. Si umeona mtoto Kanoute yule?
Kwa mfano tuseme tu ukweli, tuseme tuzungumze bila kishabiki na nini na nini. Ukiangalia Peter Banda na wengine ambao wapo na wengine ambao waliotoka, ni kile tulichokitoa ndo hichi ambacho tunakiona
Of course timu inaposajiliwa au inapotoa wachezaji uwezo ukapata kitu kile kile kwa muda ule labda uliotarajia, sawa. Kwa hiyo lazima timu icheze katika mfumo, na naamini hawa wachezaji waliosajiliwa watakuja kuwa zaidi ya wale walioondoka.
Walioondoka ni
kwa mipango ipi?
Yaani mimi ninachosemea mimi kwamba naikubali sana Simba, sawa? Na naikubali sana Simba, si ndio? Tumesajili na tunafanya vizuri tofauti na wenzetu majirani upande wa pili. Tumetoa kitu kizuri na tumeingiza kizuri, hatuna pressure.
Unasema wao kule wameambiwa wana corona, kuna baadhi ya wachezaji wao ambao ni key players wameambiwa kwamba wana corona na ndio maana pengine matokeo yameweza kutokea kule Nigeria.
Hiyo shauri yao wenyewe kwa sababu wao kama ni figisu wameanza wao na waona wameenda kumaliza. Sisi mwakani hatuwabebi tena. Sisi tunajipanga tena kwa ajili ya kwenda kuwanyosha huko Al Ahly na wengine.
Kwenye ligi unawaambia nini?
Kwenye ligi huku sisi kombe letu kwa mara ya 5 mfululizo.
Haina shida. Mambo vipi mama?
Safi.
Simba yako hiyo? Hiyo hiyo. Umeiona hiyo?
Tumeiona hiyo.
Umeionaje?
Simba nzuri, tumesajili wachezaji wazuri, tunashukuru Mungu.
Aha, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana leo? Mmecheza na Mazembe na mmetoka suluhu bila kufungana.
Mchezaji alionivutia Shabalala.
Shabalala. Bwana, umesikia matokeo ya Nigeria?
Yes, Simba nimeiona, Simba nimeiona.
Una lipi la kuambia?
Simba kifupi wamejitahidi sana kucheza mpira, sema ndio hivyo tu. Tumepambana, tumejitahidi.